Ambacho pia kimenifurahisha, juzi kati ameposti akiwa na Jam na Band na akasema kwamba anafanya maandalizi ya kufanya show ambayo pesa ambayo itapatikana kwenye hiyo event itakwenda kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. So I was like, wow, big up.
Sorry, hapo kidogo kuna hii nataka nijue na msikilizaji anayesikiliza pia we anafahamu hichi kitu.
Yeah.
Yeye amezaliwa Burundi, anaishi wa DRC Congo, anaishi Burundi.
No, ni mzaliwa wa DRC Congo, anaishi Burundi, ndio.
Na hiyo concept anayofanya, hayo mapato yanayopatikana ni kwa watu wenye uhitaji wa Burundi au anapoishi?
Yeah. Yeah. Nadhani ni Burundi kwa sababu ndio iko kule.
Alright.
Yeah man. Na kwa sababu show pia inafanyika Burundi.
Okay.
Yeah man. Rasi ndio.
Unajua swali langu kwa nini nimekuuliza hivi?
Yeah man.
Kongo kuna machafuko machafuko mengi sana.
Yeah, sure.
Yeah, kwa hiyo baada ya kuzungumza wewe ulivyotoa hii taarifa, msikilizaji anaweza kakaa pale akasikiliza akajua labda hii msaada unatolewa kwa ajili ya machafuko labda yanayofanyika Kongo.
Yeah, ndio. Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa watoto wenye hitaji maalum, unajua zile.
Safi sana.
Yeah, madaftari shule nini vitu kama hivyo.
Safi sana, inapendeza sana.
Yeah man. So tuna link up sasa hivi na mwenyekiti wa tuzo za muziki Tanzania TMA, Mr.
Okay.
Mrisho Mrisho, and of course pia tuta link up na Mr. Kamanzi muda si mrefu. Tupo na Ras Ino Nganyagwa, mwenye ngoma yake Bwana Gila.
Oh, yeah. Bonge moja ya ngoma unajua tumeicheza hapa bonge. Kuna message kadhaa kama mbili tatu hivi za washikaji.
Naweza kusema kwamba hiyo ngoma original yake imetoka, pengine selector ulikuwa bado hujazaliwa au Mom's Boy.
Inawezekana.
Atatuambia baadaye mzee. Yes, haya. Bana, ando zako ni aje selector? Wanakupata vipi?
Selector P, Selector P unaandika ya Kiswahili kabisa pale Instagram, lakini pia TikTok unaandika Selector P kawaida tu kabisa.
Okay, tuko live na Mr.
Yeah.
Mrisho Mrisho kutoka BASATA ambaye ni mwenyekiti wa tuzo za muziki Tanzania. Kaka Mrisho, mambo vipi?
Safi, habari?
Poa, habari yako?
Salama, habari za huko?
Safi kabisa. Habari ya wapi usiku huu?
Niko sawa sawa.
Salasala.
Yes.
Tuko live Uhuru FM, kipindi ni Wape Vibes, kipindi cha muziki wa reggae na dancehall Tanzania. Tunafurahi sana kukuinvite leo kupitia mawasiliano hayo ama kupitia simu hii, na imani watu wengi wanakufahamu kwa sababu tangu tuzo zirejee, huu ni msimu wa tatu. Labda pengine kwa faida ya wasikilizaji ambao wanasikiliza show kutoka nje ya mipaka ya Tanzania ama Afrika, kwa kifupi tu ujitambulishe.
Mimi naitwa Mrisho Mrisho, ni mfanyakazi wa BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa, lakini vile vile ni sasa sio mwenyekiti, ni katibu.
Ndio. Ndio. Oh, katibu.
Yes, wa kamati ya tuzo.
Asante sana kunirekebisha hapo. Ndio, asante.
Yes. Na of course kamati imeteuliwa na Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro, na sisi kamati kuna mwenyekiti wangu anaitwa David, kuna makamu mwenyekiti anaitwa Seven, mimi katibu, wajumbe kuna Natasha Stambuli yule wa Boomplay,
Ndio. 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 Yeah.
alafu kuna P Funk, alafu tuna mmoja anaitwa Christorin, yeye ni mtu wa South Africa.
Yeah. Oh, nice. Nice.
Yes.
Nice. Nianze kwa kukuuliza kwamba tangu tuzo zirejee msimu wa tatu sasa hivi, pengine tunaona kwamba tunasogea kwa kiasi gani kwa maana ya uandaaji na mpaka final kwa maana ya utoaji?
Of course tunasogea na tunasogea katika namna kuu tatu mbili.
Yeah.
Moja, framework ya tuzo inazidi kuimarika.
Nice.
Tulivyokuwa mwaka wa kwanza sio mwaka wa pili na sio mwaka wa tatu.
Yeah.
Kwa sasa hivi tuko imara zaidi. Hiyo moja.
Nice.
Pili, katika mwitikio wa wasanii, mwitikio ni mkubwa sana, na kwa sasa hivi wasanii wote wako on board, wote wamekubali, wameingia kwenye tuzo.
Wow. Yeah, nice.
Yes.
Unaposema sorry kidogo, unaposema wote unamaanisha paka wasanii ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania?
Of course tuna hadi tuna diaspora wameingia.
Okay. Oh, nice.
Nilisikia umemzungumza Amazi hapa, Kamanzi,
Yeah, Mr. Kamanzi.
Mr. Kamanzi.
Yeah, ndio.
Yeye ni diaspora, najua anaishi nje na ameingia kwenye tuzo, na kwa bahati Upembuzi ameingia kwenye category.
Wow, ndio. Yeah. Yeah.
Ameingia katika category. Kwa hiyo hiyo ni kizuri zaidi.
Yeah. Mm.
Tunachungulia kule katika votes kule.
Mm.
Tunaona kuna international votes kibao.
E bana
Yes.
Wow.
Kuna hizi international votes.
Kwamba sasa hivi pia diaspora wameamka, najua wana vibe na vitu vya nyumbani pia. Hilo ni jambo jema sana.
Kwa mfano nikizungumza hawa diaspora
Yeah.
na mchango wao katika sekta mbalimbali hasa utalii ni kubwa sana.
Mm. Yeah. Mm. Wow.
Kwa hiyo ni vyema na wenyewe wameingia kwenye tuzo, wapate ladha nyumbani, kwa support kiukweli, kwa support.
Yeah. Yeah, kabisa. Kabisa. Mm.
Lakini nikizungumza kwa namna ya tatu, jinsi tuzo zilivyokuwa, ni mwitikio wa wananchi katika kupiga kura.
Yeah. Mm. Yeah, ndio. Mm.
Mwaka huu tumepata mwitikio mkubwa sana, hadi sisi wenyewe tunashangaa.
Yeah, ndio. Mm. Eh bana.
Yaani hadi tuseme tu hadi hao wenye mitandao ya simu na wenyewe wanashangaa, mbona hii namba inaingia viral message nyingi.
Ah, eh bana.
Lakini anyway, tunapata hizo ups down wakati wa kupiga kura. Kuna wakati unaona kama mtandao uko down, haipokei messages na kila kitu.
Mm. Mm.
System zina monitor, unajua eh?
Eh, kabisa.
Kwa zinaangalia hiyo namba vipi, kura zinazoingia, jinsi zinavyoingia, nini messages gani zinaingia, vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Lakini mifumo iko vizuri. Mwaka huu mpaka tunapofikia sasa hivi,
Yeah. Mm.
of course wiki ijayo tutatangaza mwisho wa kupiga kura lini,
Okay.
lakini mpaka sasa hivi tushapinduka mara tatu ya mwaka jana.
Eh bana. Ah.
Kwa maana mwaka jana mara moja, mara mbili, mara
Napendeza.
Mm.
tatu, sasa tunakwenda mara nne.
Mm. Hiyo ni triple. Au.
Asante sana Watanzania, asante sana wapenzi wa muziki. Of course tukisema Watanzania, yes, sisi Watanzania, lakini muziki wetu unafuatiliwa nje ya nchi, unajua.
Yes, kabisa kabisa.
Kwa hiyo hadi nchi zingine zinapiga kura kutumia Tanzania Music Awards, which is very very nice.
Oh, wow. Sounds good, man. Hiyo ni habari njema kabisa.
Yes.
Kwenye ile awamu ya kwanza ama ya pili kama sikosei, of course mlitangaza kwamba kwa washindi ambao watakaoshinda itafanyika tour ya ndani ama watakuwa kwenye baadhi ya platform za matamasha ambayo yako chini ya BASATA. So far jambo lilifanyika kwa ukubwa kiasi gani, liliwafikia kwa maana ya wale ambao wameshinda, na mwaka huu pia pengine tuone ili jambo pia litakuwepo, lakini pia papo naongezea of course
Kwa of course hatujakuwa na official.
ndio,
Hello?
yeah, nakusikia. Yes, Mr. Mrisho.
Hello?
Yeah, zungumza zungumza.
Naona network inanitatiza, labda ukate apige tena.
Okay. Yes, selector.
Yes, I.
Umemsikia Mr. Mrisho.
Nimemsikiliza vizuri tu.
Katibu wa hizi tuzo bana za muziki Tanzania.
Ya, amewajuza wasikilizaji, wapenzi wa muziki pia, watu ambao wanajua tu kuna tuzo zinafanyika za TMA, lakini baadhi ya maswali wanayo alafu wanakuwa hawajui.
Mm. Mm. Yeah. Ulisema juzi sio tuzo za wapi?
Sorry?
Juzi ulisema sio tuzo za vichochoroni, hizi ni tuzo za muziki Tanzania.
Sasa si ndo zenyewe hizi, sio zile tuzo zao kama labda
Yes, Mr. Mrisho, we back again.
Naam.
Naam, karibu endelee. Hello? Oh, wagwan. Mr. Mrisho.
Hello?
network.
Nakutumia namba nyingine labda unipigie, maana hii naona network.
Okay. Yes, ndiyo selector.
Yeah, ni hizi tuzo zinaheshimika mzee. Hizi tuzo ni tuzo Tanzania Music Award.
Mm. Music Award. Mm.
Kwa hiyo ni tuzo zetu sisi wa Tanzania. Kwanza tunajivunia kuwa na tuzo za ndani, unafahamu.
Mm. Kabisa.
Alafu kitu kingine ambacho napenda niseme au nimefurahishwa nacho,
Yeah. Mm.
waratibu Hawakubagua.
Mm. Yeah, kabisa.
Yaani kuna, unajua wakati unafanya interview hapo, wakati umempigia simu, kuna swali nilikuwa nakuuliza hivi kimya kimya kwamba bwana, ya kuna tuzo hizi za mziki lakini mbona za ma DJ kumbe ni mimi tu sijasikia, lakini kategoria ya ma DJ pia ipo.
Yeah, na nilikuelewa. Category ipo. Ipo, yeah.
Kuna ngoma za asili, kuna reggae, kwa hiyo mziki karibia wote umekusanywa umewekwa pale.
Yeah, kabisa. Yeah man, yeah man.
Kuna vitu vidogo vidogo labda kwa mimi ambaye navionaga kama mdau wa mziki nikiwa kama DJ.
Yeah. Ndio nadhani ananipigia.
Tayari, all right.
Hello?
Hello?
Yeah, Mr. Mrisho, tuendelee.
Sasa hakukuwa na official statement ya kwamba tutakuwa na tuseme winners tour.
Ndio. Ndio. Yeah, sure. Ndio.
Na mwaka huu tunatamani kuwa na winners tour.
Oh, nice.
Kwa hiyo ni muda sasa kukaribisha mawazo kutoka kwa stakeholders mbalimbali ili kuingia katika hiyo winners tour.
Yeah, ndio.
Kwa kweli walioingia katika nominations ni wasanii wenye profile kubwa.
Wow.
Kwa hiyo winners tour haitoboa.
Oh, nice. Sounds good.
Yes.
Sounds good. Swali la mwisho kwangu, najua tuzo duniani kote zikifanyika, hata Grammy, sijui BET, sijui Afrima, Caribbean Music Award, zimekuwa pia tuzo huwa zina, of course zina complain kidogo kidogo, unajua yani haziwezi tuzo zikawa perfect 100%. Kwenu nyinyi so far, wakati huu ambao mmeshatangaza mlipokea kazi za wasanii, jukumu la kwanza mkachakata, mkatoa nominees, watu wakaanza kupiga kura mpaka kufikia kwenye stage hiyo, malalamiko ni yapi ambayo ni makubwa hasa kwenu?
Kwanza of course watu wanahitaji malalamiko.
Ndio.
Sisi watu wa tuzo yale ni maoni,
Oh. Sio selector? Ni maoni.
Ndio.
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 na hata na hayo maoni tunachukuaga inakuwa ni sehemu ya improvement ya tuzo.
Oh, yeah.
That's nice.
Sure.
Kwa mfano hata kuwa na kipengele cha reggae, kuwa na kipengele cha dancehall, hii ni matokeo ya maoni tuliyopokea kutoka kwa wasanii na wadau wa sanaa.
Patamu hapo. Yeah.
Sasa.
Ndio.
Mara kwanza kama unakumbuka tulikuwa na reggae and dancehall, eh?
Yeah, ilikuwa ni slash, yani reggae na dancehall ni tuzo, ni category moja.
Mwaka jana tukatenganisha reggae na dancehall zikawa kategori mbili tofauti.
Yeah. Tunashukuru sana, ndio.
Na mwaka huu ni kwanza ni kuwapa big up watu wa reggae, kwa sababu baada ya kupembua tukaja gundua kumbe wanamuziki wa reggae na wanamuziki wa dancehall ni fani mbili tofauti, hata fans
Oh. Yeah, kabisa.
Sahihi.
wao na wenyewe wawili tofauti.
Yeah, man.
Tukasema tukisema tunawakusanya pamoja hawa inaweza kaja kuwa, yani haileti maana. Kwa hiyo tukawatenganisha.
Yeah.
Kuna maoni mbalimbali tunayapata, lakini kwa sisi tunaona ni michango kwa ajili ya future improvement.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo hatujachukua negative, tunachukua very positive.
Yeah, asante Mr. Mrisho. Neno la mwisho kwa watu ambao wanawafuatilia Tanzania Music Award, unaweza kuambia jambo gani kwa kumalizia wakati huu ambao network selector
Yeah.
mtandao unaona wivu, unanongwa kimtindo.
Mtandao unasumbua sumbua. Na watu wanapata maelezo mazuri kupitia tuzo zetu
Yeah man. Yeah man, kabisa. Ni jambo jema ujue.
sana.
Yes, Mr. Mrisho.
Yeah.
Kwa kumalizia, unawaambiaje mashabiki ambao wasanii, wanamuziki, wadau wa muziki, mapromota, watu ambao wana invest kwenye muziki huu, diasporas, unawaambia nini kuhusu TMA awamu ya tatu?
Kwanza tuna slogan yetu, tunasema huu ni muziki wetu na hizi ni tuzo zetu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa pamoja tuzishike, lakini kwa sababu naongea katika kipindi cha reggae na ukisikiliza,
Ndio. Wape vibes.
yes.
Umesikia midundo?
Maki kama kutesti
Wewe kumbe sound check pia kaisikiliza.
Yeah. Shukrani sana kiongozi.
Tunashukuru sana.
Okay, sawa. Wanamuziki wa reggae naomba muwe proudly na tuzo hizi, ni tuzo zenu.
Tunashukuru. Ndio.
Mwaka huu unaweza kwa namna moja au nyingine kuja kuwa nominated.
Yeah, ndio.
Usikate tamaa,
Ndio.
next jipange kwa ajili ya next time, toa ngoma kali uingie, kwa sababu watu walikuwa wengi sana.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Tulipokea kazi zaidi ya 1400.
Bana
Sasa tunahitaji tuzo chache, yani just tunahitaji watu watano katika category.
Bana.
Tukifikiria best reggae, best, yani nyimbo bora ya reggae na mwanamuziki bora ya reggae, na maana watu 10, na tumepokea zaidi ya 100 200.
Yeah, bana. Oh.
Kwa hiyo hatukuwa na jinsi, nia yetu ni kuwapa tuzo wote, lakini tumechagua wachache.
Mm.
Sasa hivi tumewauliza wananchi
Mm. Mhm.
kwa nafasi yetu sisi kama kamati tumemaliza, tumefanya upembuzi wa awali, tumefanya upembuzi yakinifu katika academy.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tumewauliza wananchi kwamba nani tumpe tuzo, kwa sababu kwa sisi hao watu watano wote ni wanastahili kupewa tuzo, na hao watu watano katika kategori hiyo moja wana haki sawa wote.
Yeah, man. Yeah. Uh-huh. Yeah. Mm. Yeah, man.
Kwa hiyo tumewauliza wananchi watupe jibu, tunaomba mtuambie nani tumpe tuzo katika hawa.
Mm. Mm.
Sasa tusichukulie tuzo kama mashindano, hapana. Hii it's not a music competition, hii ni music award.
Yeah. Yeah.
Ndio maana nasema nani tumpe tuzo, sio nani ashinde tuzo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wasikate tamaa, next time watoe ngoma kali, na sio kutoa ngoma kali tu, tujaribu kupromote kazi zetu
Mm. Mm. Yeah, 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 kabisa.
ili namba zisome, manake mwaka huu tumeondoa kabisa hisia,
Mm. Yeah.
yaani hisia zile kama fulani anaweza kuwa mkali fulani, wewe unamuonaje?
Feelings.
Nimemuelewa kuna sehemu.
Tumetoa hizo. Mwaka huu tumeangalia namba,
Yeah, man.
digital platforms umefanyaje, social media umefanyaje, endorsement umefanyaje.
Yeah. Yeah, man. Mm.
Mwisho wa siku tunachagua mtu kwenda katika nomination.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hakuna shida, na hata wananchi kura wanazopiga
Mm. Mm.
leo, ukiniuliza mimi nani anakula ngapi sijui,
Yeah. Kweli.
na mimi labda ni mdogo. Ukimuuliza bosi wangu Dr. Mapana, ukamuuliza nani anakula nyingi, hajui.
Yeah. Tuzo ni siri. Yeah.
Kuna audit firm, kuna firm kabisa ya wakaguzi,
Mm. Yeah, bana.
kazi yao kusimamia mchongo mzima wa tuzo
Bana.
Sio mchezo hiyo.
yetu kuwa tuzo bora barani Afrika.
Pazito.
Hamna janja janja.
Bana, sisi tunakushukuru sana.
Asante sana bwana, asante sana.
Nakutakia time njema sana.
Aisee, nawasikiliza mtachelewa.
Okay, pamoja.
Sawa.
Oi, selector.
Yes, hai.
Noma kabisa, alikuwa ni Mr. Mrisho Mrisho, katibu, si ndio, wa tuzo hizi za muziki Tanzania, TMA.
Ndio. TMA.
Bana.
Hapo na kitu kidogo cha kuzungumza kidogo.
Yeah, man.
Unajua hizi kama nilivyozungumza mwanzo, hizi tuzo ni za TMA, Tanzania Music Awards, ni tuzo zetu.
Mhm. Mm.
Yaani kwanza tunajivunia kabisa
Mm.
utendaji wa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa sasa hivi kuzingatia na kuipa kipaumbele michezo na burudani kwa ujumla.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mpaka ujio wa hizi tuzo, na hapa katibu hapa kuna neno amelizungumza, amesema tumetoa hisia.
Yes. Mm. Mm. Yeah.
Yaani hii ndio nilikuwa nataka niichukue sasa mimi nikiwa kama mdau niifikishe kwa wadau, maana tukizungumzia wadau wa muziki, yani hapa tunakusanya ma producers, tunakusanya mashabiki, tunakusanya na ma DJs kama sisi na waimbaji wenyewe wanamuziki.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Sasa Wanasema hashindi mtu tuzo, bali wanawapa tuzo.
Yeah.
Ndio maana wanauliza. Wanauliza kwa nani sasa?
Audience.
Kwa wale audience ambao ni mashabiki, raia wale, kwamba sawa, sasa kuna huyu na huyu na huyu katika kipengele hiki, nani tumpe hapa?
Raia. DJ Panya anastahili kuwa DJ bora.
Anastahili. Sasa wewe yani hivyo, wewe mkiona nyinyi kundi lenu mnaona huyu anastahili, pigeni kura kwa wingi ili hawa watu wawape.
Bana selector, niletee Mr.
Oya.
Kamanzi hapo one more time.
Alright.